Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Nini tumekuandalia leo? Leo ambayo ni siku ya Jumatano ya tarehe Februari 26 mwaka 2025. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, nini kinatokea mjini Goma? Goma, nini kinatokea sehemu hiyo? Habari ambazo tulizo nazo ni kwamba wanafunzi ambao walijielekeza shuleni waliweza kurejea manyumbani katika hali ya sintofahamu, katika hali ya kutatanisha. Habari tulizo nazo ni kwamba mashule mengi yaliweza kuwaacha wanafunzi waweze kurejea manyumbani, na hiyo ni kutokana na uvumi pamoja na fununu zilizoongelea kwamba kuna wanafunzi wanaoorozeshwa kimabavu kuchukuliwa, kukamatwa na kupelekwa mahali ambapo ni kwa kupata mafunzo. Wanaohusika na hayo watuhumiwa kuwa ni wapiganaji wa M23 RDF, jeshi la Rwanda na AFC ambao ndio wanaomiliki mji huo ulio maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kweli au uongo? Lakini kile ambacho utafahamu mtazamaji na pia msikilizaji wa Kuna Nini News, mashule mengi hayakuweza kusoma siku ya Jumatano leo hii, na hivi wengi ambao walikuwa tayari wamefika shuleni waliweza kurejeshwa. Cha ajabu ni kwamba kuna wale ambao wazazi walikwenda kuchukua watoto wao, lakini mashule yaliweza kuwakatalia. Kisa na mkasa, mengi zaidi ni hivi punde tu, lakini kila ambacho utaelewa ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, fununu zimeweza kuvuma tangu mapema Jumatano leo hii kwamba M23 AFC RDF jeshi la Rwanda wanaingia kwenye mashule na kuorozesha wanafunzi ambao wanakwenda nao kwa ajili ya kupata mafunzo ya kijeshi. Habari ambazo baadhi ya viongozi wa M23 waliweza kukanusha habari hizo na kusema ni uvumi, ni habari zisizokuwa za msingi. Kweli au hapana, hiyo ndiyo hali iliyoshuhudiwa leo siku ya Jumatano. Hata wazazi waliishi katika hali ambayo ni ya wasiwasi kutokana na mustakabali wa watoto wao. Hebu tujaribu kusikiliza jinsi gani mambo yalivyokuwa.
Banafunzi wametoka mumasale bako wakimbia. Ona vile banafunzi bote Goma bametoka mumasale bako wakimbia. Bazazi mungiachi kwa batoto kumanyumba. Ona banafunzi bote bako inje njo bako wakimbia. Donc leo tuko mercredi le 26 de février 2025. Hein? Le 26 février 2025.
Bamiwe mwalimu.
Banabeba balimu mu masale njo batoto banakimbia. M23 inaingia mu masale, inabeba batoto bakomala, inabeba balimu. Goma hapa. Goma hapa. Unaona? Mouvement mu balabala ya banafunzi. Sasa tuko 9h moins 10 minutes. 9h moins 10 minutes. Banafunzi banakimbia, balimu banabebea, banabebewa.
Nanye bazazi muko ae mushakufa nini?
Uniambi?
Simwachane batoto wenu kuma nyumba zenu.
Ewa?
Hmm? Bichi mulimo mulumu dernier monde mulimu ajirigiro buyiwayi mwarola rola abantu.
Ni raha gani? Bichi mulimo.
Hmm?
Sote.
Hapana, sote pale hautavunjika.
Ona bwa pesi benja simuone.
Hapa masomo bashakatala tosha watoto, bazazi hawa yuko bana réclamer watoto wao juu nyingine ma masomo zote bashatosha masomo yao, mais hapa bashakatala tosha watoto ku masomo. Batupatie watoto yetu, walete watoto wabafungulie.
Twende.
Batupatie
Abo munyumba babebe.
Babebe yo munyumba, mais babatoshe ku masomo. Babatoshe mu masomo. Kama batababeba babebe kunyumba, mais hapana babebe ku masomo.
Na kuhusu fununu hizo au uvumi ambao ulishuhudiwa mnamo majira ya asubuhi mwa Jumatano ya tarehe 26 mwezi Februari katika mji wa Goma kuhusu kukamata kamata watoto, mkuu wa mashule katika mji wa Goma, Spool, katika mji huo aliweza vile vile kujitokeza na akaweza kuleta habari alizonazo kuhusu fununu hizo na hali ambayo iliweza kushuhudiwa, naye akawa na ujumbe huu pamoja na habari hii aliyoitoa.
Walisema kama leo walikamata
Banafunzi wametoka mumasalles bako wakimbia. Ona vile banafunzi bote Goma bametoka mumasalles bako wakimbia.
Kwanza wapenzi ya mjambo,
Bazazi mungiachi kwa batoto kumanyumba. Ona banafunzi bote bako inje.
jambo patana hizi maaudio zenye nasikia ya Keshero na Keshero, balisema kama leo balikamata watoto kukami, baitana na préfet wa Kami, tukaongea kinaweza basumia maaudio zenye préfet wa Kami.
Njoo bako wakimbia. Donc leo tuko mercredi le 26 de février 2025. Hein? Le 26 février 2025.
Bamiona nini?
Mimi nawaomba wazazi wapendwa, kitu ya kwanza mkuwe na esprit batoto bakukeshero biko plus ya 1000.
Banabeba balimu mu masalles, njo batoto banakimbia. M23 inaingia mu masalles, inabeba watoto bakomala, inabeba balimu. Goma hapa.
Kama banakia bakamata vraiment ile 1000 yote inaweza ponyoka.
Goma hapa. Unaona?
Uniambie mzazi mwenye wake balimubeba aseme hapa tutamsaidia mwenye balibeba ku masomo, basoda balikuya mukamata.
Mouvement mu balabala ya wanafunzi. Sasa tuko 9h, 9h moins 10 minutes, 9h moins 10 minutes.
Hapana ile makidnapping tu ya Goma, hapana ile ndio hatuwezi weza.
Banafunzi banakimbia, balimu banabeba,
Mais
Na nyie
banabebewa.
mutuambie soda fulani basoda balikuwa na Kamanzi
bazazi muko ae mushakufa nini?
Uniambie.
Simwachane batoto wenu kumanyumba zenu.
bakabeba batoto. Voici la situation réelle.
Ewa?
Pichi
Ni raha gani?
Niongee na préfet wa
mulimo
Bichi mulimo.
Keshero, inaweza watumia na audio yake.
muli mu dernier monde muli mwajira obuyi mwarhola abantu.
Situation réelle. Basoda balikuwa na jeep banaenda Kigoma, kama balifika mbele ngambo ya Keshero, hakuna mwenye anabainterdire kusimama, bakasimama. Kusimama watoto kuwaona konte na hii mapsychose zenye ziko, bakakimbia ile vent ya kutoka hapa, wanafika pale wanakimbia, hamwe mnakimbia nini? Batu wote wakaanza kimbia, wakaanza kimbia, ase basoda wanakia kamata batu masomo. Préfet wakaona ile mouvement, wakatoka wakaenda ona ile jeep. Jeep hatujue ilisimama pour quelle raison, hakuna mwenye anajua ilisimama pour quelle raison.
Sote!
Comme d'habitude, naona kwa mgari yako unasimama, una wewe peke sasa unaona ta téléphone sasa moya wewe peke unajua ni unasimama.
Sote! Hapana, sote pale hautavunjika.
Jeep tu ikajiende ikashuka tu polepole, haikuwa na inquiétude.
Ona bwa pesi benja simuone.
Pour la situation de Kami, kwa mtoto wa Kami mwenye alipotea la semaine passée na njo biko mblocus kupotea, kama alikuwa kidnappé sangi walikuwa na kidnapper quand même avant hii mouvement ya ba autorité wa mupya hatujui.
Hapa masomo bashakatala tosha watoto, bazazi hawa yuko bana réclamer watoto wao juu nyingine ma masomo zote bashatosha masomo yao, mais hapa bashakatala tosha watoto ku masomo.
Akishapotea 2 jours après, wazazi wiko wanamtafuta mwingine mtoto
Batupatie watoto yetu, walete watoto wabafungulie.
Twende.
Batupatie
akakuya pale kwa masomo
Batatubebea abo munyumba babebe.
babebe yo munyumba, mais babatoshe ku masomo.
yabo wa Kukami, akakuwa na carte d'électeur yake, kwa na ile carte d'électeur ikaalerte bazazi benye biko wanatafuta mtoto wabo, ndio wakainformer ba autorité benye biko sur place.
Babatoshe mu masomo. Kama batababeba babebe kunyumba, mais hapana babebe ku masomo.
Alors pour faire les enquêtes, il fallait bafike na kumasomo kwenye mtoto alikuwa anasoma. Wakafika hapo leo, wakakutana ba autorité na watoto kwa examen, habakuinquiéter hata mtu mmoja, bakaencourager d'ailleurs batoto kufanya examen, bakabaambia que le 7 juillet mtu anaenda kucompléter examen.
Wananibeba ona na mwingine ule kule. Yuu! Habata babeba nye muko bafie.
Bakatoka pale bakajiendea bale ba autorité baliturassurer kama batoto kama tuko na forcer que batoto waende kwa masomo, kama batoto waende ku masomo ingine fasi kwenye banaweza kuwa biko ndio biko mu danger kupotea ku masomo.
Pita peti basikubebe.
Ndio maana mimi nawaomba kabisa, kiongozi wa masomo, nawaomba mtoshe watoto ku masomo, mtoto anavala uniforme yake, basiko wanavala tena vile mabitu yabo vyenye walikuwa bashazoea vala matricot manona ba uniforme ya kuta, kamata cartable yake anaenda ku masomo, kama ni examen anakamata stylo yake, boîte mathématicale, anaenda ku masomo.
Alerte, alerte mjini yote. Hey, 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 hey. Abe. Banani? Ba eh?
Anafika ku masomo, anafanya examen tena, siku anarudia. Balienda kamata, balienda déloger les familles militaires, mais partout on a rencontré mtoto mu uniforme, mwende muulize ku lycée Anuarite, mwende muulize ku Patemo, mwende muulize ku Totoro, musiende sikia mahabari, mwende uliza ku masomo. Kila mtoto wa uniforme banamupitisha, anapita, anaenda. Mwenye haiko mu uniforme banamukamata. Tuliweza ku faire libérer na benye balikuwa banakamata biko ma uniforme, parce que mukukuya bazazi baisha alerte, tunasema nono ase munakamata watoto ya masomo, asema abenye tunakamata njo hapo, mtuonesha mtoto wa masomo tumuache aende. Alors kuchagula tu mtoto wenye wiko bunaere balikuwa baisha kamata, bana bulibérer mwa ile groupe, mais bale bengine walikuwa bamwe basoda, bengine les enfants des militaires. Ku Rutoboko kwenye balikamata mafamille militaire, mais oh, balibebe na batoto, mais vers 14h 15h balibérer batoto, bakasema nono, aba batoto abo haiko basoda, bazazi yabo njo basoda. Donc musiende muna alerte bure, muna expose na batoto yenu mukusema ke batoto wa.
Ni hayo ndugu mtazamaji, ndiyo yaliyoshuhudiwa siku ya Jumatano leo hii. Basi nani anayesema kweli? Tuyaachie majira muda, ila hiyo ndiyo picha ya mambo ambayo yalishuhudiwa katika mji wa Goma, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, siku ya Jumatano leo tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2025. Mashule katika mji huo hayakuweza kufungua milango kama kawaida, wala wanafunzi hawakuweza kusoma kama ipaswavyo. Wengi waliweza kurejea kupitia fununu zilizosema kuna hali ya kamata kamata, wako viongozi wanaomiliki mji huo, ikitajwa hapa M23, RDF, jeshi la Rwanda kama vile AFC, wanawakamata kamata watoto waswa walio na umri wa chini ya miaka 18 kwa kuwaorozesha kwa kinguvu au kwa kutumia nguvu katika jeshi, swala ambalo limepingwa na wakuu viongozi wa utawala huo katika mji huo. Na kufikia hapo sina cha ziada, nimekamilisha yale ambayo tumekuandalia leo. Kila ambacho nimekuomba na ambacho nitakuomba ndugu mtazamaji, wewe ambao bado hujasubscribe, kulike, kucomment, huu ni muda wako. Usikose vile vile kushare, yaani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri.
Sote! Sote! Hapana, sote pale hautavunjika.
Ona, bwa pesi benja simuone.